Mwezi mmoja, hali iliyowalazimu wengi kutumia vyanzo visivyo salama vya maji ikiwemo Ziwa Victoria. Uhaba huu umeibua wasiwasi mkubwa wa kiafya, huku wakazi wakiripoti kutumia maji yaliyochafuliwa na yenye harufu mbaya kwa mahitaji ya nyumbani. Wakazi wameonyesha kughadhabishwa kwao, wakihimiza serikali kutimiza ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni za uchaguzi ili kutatua changamoto za maji katika eneo hilo. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji na usafi ya Homabay, Homawasco, Tom Nyonde, amekiri kuwepo kwa mgogoro huo na kufichua kuwa mshtuko wa umeme uliosababisha hitilafu katika mifumo yao ya usambazaji wa maji ndio chanzo cha tatizo, huku akiwahakikishia wakazi kuwa juhudi za kushirikiana na kampuni ya umeme ya KPLC zimekamilika na maji tayari yameanza kusambazwa kwa kawaida.
We have a problem of water. So we are requesting our governor, Gladys Nyasuna Wanga, please, our governor, we lack water. Our women are walking for a long distance, so they are searching for water. Sasa hapa ndio lake, na hapa ndio treatment for water, Lake Victoria, and we cannot get water.
We are pleading with the bodies concerned too, so that they can check onto that, so that the water that is coming to our various taps can be clean and also free from diseases.
Took us from Thursday to Sunday to resolve this. That is about 4 days. And for sure, 4 days without constant supply of water is something serious. I know during that time we were relying on solar, but solar is only giving us 30% of the water supply. And that also depends if the sun is operating optimal. So without which we had a challenge.
Tukitoka huko kwa sasa tunafululiza hadi